Ndugu waandishi wa habari, kwa majina yangu naitwa Sheikh Hussein bin Isa Batuza, ndiye shekhe wa mkoa wa Songwe. Tumewaita hapa baada ya malalamiko kutoka kwa waumini wale tunaowaongoza kufuatia mchekeshaji almaarufu huyu bwana akifahamika kwa jina la Bwana Joti. Bwana Joti ametoa clip video. Ile video inamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu, pia kudhalilisha Uislamu. Clip hiyo Bwana Joti ameitoa akiwa amevaa hijabu. Vazi la hijabu ni vazi la heshima kwa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Kisha huyu Bwana Joti baada ya kuwa amevaa hijabu hiyo, ameonekana anakwenda katika bucha. Alipokuwa amefika mahala pale, anaonekana anaiba nyama za buchani, huku akiwa amevalia hijabu, vazi tukufu kwa mwanamama wa Kiislamu ambalo linaheshimika kabisa na dini ya Kiislamu. Lakini pia haikutosheleza, anakwenda magengeni, anaiba vitu vya watu. Ameondoka hapo, anakwenda mahala ambako kunauza mkaa, watu wanafanya biashara ya mkaa, yeye akiwa amevaa hilo vazi la hijabu, anaonekana anaiba mkaa wa muuzaji. Kitendo hiki, wanahabari, kama viongozi wa Kiislamu mkoa wa Songwe, tunakilani, tunakipiga vita, kwani kitendo hiki kinamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu, lakini pia kudhalilisha dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa ana khairukum li ahli, hata mimi ni mbora kwenu nyie kwa mke wangu, kwa wake zangu. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha namna gani yeye anawajali kina mama, anawaheshimu kina mama. Ameendelea kusema katika hadithi hii, ma akrama nisau illa karim, ma akrama nisaa, hakuwaheshimu kina mama illa karim, isipokuwa na yeye huyu mtu ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwema, mtu mzuri kabisa. Wama ahanahunna illa laim, lakini hakuwadhalilisha hao kina mama, akaona hawafai ndani ya jamii, akaona hawana thamani, kama ambavyo tumeona huyu Bwana Joti anavyowadhalilisha kina mama wa Kiislamu, kuonesha kwamba kina mama wa Kiislamu kupitia mavazi yao ya hijabu yenye heshima kabisa katika jamii ya Kiislamu, shughuli yao ni wizi katika mabucha, wizi katika magenge, sehemu mbalimbali, kwamba ndiyo shughuli yao ya wizi. Ndugu waandishi, kumdhalilisha mwanamke yoyote au kumdhalilisha mwanamke wa Kiislamu kama ambavyo tumeona ni jambo ambalo hatuwezi tukalinyamazia kimya na hatuwezi tukaliacha hili jambo lipite tuendelee na mengine, halafu tuliache hili ambalo linagonga nyoyo za Waislamu katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, jambo hili linagusa imani za watu, na jambo hili ambalo limefanywa na Bwana Joti ni kiashiria cha uvunjifu wa amani ndani ya taifa letu, amani ambayo ni lazima tuilinde na kumziwia yoyote anayetaka kuharibu amani ya nchi yetu, amani ya taifa letu, ima iwe ni kiongozi wa siasa au awe ni kiongozi wa dini au ni kiongozi wa kimila Au awe ni mwananchi wa aina yoyote, hatutamkubalia kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa ili tuwaeleze ni lazima tuheshimiane kwa misingi ya dini. Lazima watu waheshimiane ndani ya taifa hili kwa misingi ya dini zao, kwani hairuhusiwi kwa Mtanzania yoyote kukashfu au kudhalilisha dini ya mtu yoyote. Hivyo basi, tunamtaka ndugu huyu, tunamtaka Bwana Joti awatake radhi kina mama wa Kiislamu, pia kuwataka radhi Waislamu kwa kuwadhalilisha hawa kina mama na kuondoa heshima yao, kuonesha kwamba akina mama wa Kiislamu shughuli yao wanayoifanya, ima wanapoenda kufanya mahitajio mbalimbali masokoni, madukani, shughuli wanayoifanya ni kuiba vitu vya watu. Kitendo hiki tunakilani, lakini tunamtaka Bwana Joti aende mbele ya vyombo vya habari na awaombe radhi kina mama wa Kiislamu na jumla ya kina mama wote ambao jumla amewadhalilisha. Akina mama hawa wa Kiislamu kuvaa vazi la hijabu ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anapokuwa anavaa hijabu, ina maana anafata agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wanahabari, tunaiomba serikali yetu ambayo ni serikali tukufu sikivu, chini ya Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassani, kupeleka maelekezo sahihi katika BASATA ambacho ni chombo kinasimamia utoaji wa filamu katika nchi yetu, kuwapa maelekezo kwamba wanapoona filamu imechezwa ambayo inakashfu dini za watu, inadhalilisha dini za watu, inaondoa heshima ya watu, basi filamu hiyo iziwiwe isiweze kufika katika jamii ya Watanzania. Mwisho, tunamwombea afya njema rais wetu mpendwa, mwanadiplomasia Dr. Samia Suluhu Hassani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na kila shari, amuepushie kila hasadi, yeye na wale wote wanaomsaidia kuliendeleza hili taifa letu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba amuepushie kila balaa na kila shari mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakari Wambwana hafidhahullah, mufti ambaye ni wa aina yake. Tumeona namna gani amelibadilisha hili baraza la Waislamu nchini, amewaunganisha Waislamu wote, ameleta mapinduzi ya hali ya juu katika nyanja ya uchumi, nyanja ya elimu. Hakika tuna haki Waislamu na Watanzania kijumla tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu. Wabillahi tawfiq. Ndugu yenu Hussein bin Isa, shekhe wa mkoa wa Songwe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.